Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni moja kati ya wana mitandao hapa Tanzania ambaye kwa sasa hivi anaishi Marekani na ni mtu ambaye ni mdau mkubwa sana wa mziki wa Bongo Flava na ni mtu ambaye amekuwa akizungumzia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika industry ya entertainment hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Mange Kimambi. Sasa kuna vitu viwili ambavyo vimehappen huko mitandaoni kumhusu Mange akiwa amezungumza baadhi ya vitu kumhusu harmonize vile vile. So ni kwamba kama unakumbuka vizuri, tumeshazungumza sana hii issue ya harmonize kupata mafanikio makubwa sana kwa ghafla tu. Ni kwamba amepata tunzo tatu katika zile tunzo za African Entertainment Awards ambazo zilifanyika Marekani usiku wa juzi, na katika hizo tunzo harmonize amepata katika hizo tunzo alikuwa nominated na wasanii wengi tu wakubwa akiwemo Diamond Platnumz, Burna Boy, Davido, Wizkid, Rema mpaka Chris Brown alikuwemo humo. Umeona bwana. Sasa katika hizi tunzo ni kwamba harmonize amechukua tunzo tatu katika kipengele cha King of East African and Bongo Flava, na hiki ni kama kipengele kipya. Amechukua tunzo hiyo, lakini pia vile vile amechukua tunzo ya The Best Music Video of the Year ambayo ni video ya wimbo wa Single Again, lakini pia vile vile amechukua Artist of the Year, yani msanii wa mwaka huu hapa 2023 amechukua harmonize. So hizo ni tunzo tatu ambazo amezichukua kule Marekani katika tunzo za African Entertainment Awards ambazo zilifanyika Marekani. So baada ya mafanikio hayo yote, baada ya vitu vingi ambavyo vimetokea kufuatia kwa tunzo hizo ambazo harmonize amezipata, tumesha ripoti sana hizo habari kuhusiana na tunzo hizo, lakini hii ni mpya kumhusu Mange Kimambi, naye pia kuna neno ametia kuhusiana na mafanikio hayo au kutokana na kuhusiana na ushindi ambao harmonize ameupata kupitia tunzo hizo za AEA USA huko Marekani. So Mange bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video ikimuonyesha harmonize akiwa red carpet, lakini pia vile vile ameweka video ikimuonyesha harmonize akiwa anapokea tunzo hizo jukwaani. So ni moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo vimetokea kwa mwaka huu hapa kwa harmonize, na hii yote ni mafanikio ya wimbo wake wa Single Again. Nadhani wimbo wa Single Again ndio wimbo ambao sasa hivi umempa platform harmonize mpaka kuweza hata kuchukua tunzo hizi kiurahisi kiasi hicho. So hii imekuwa ni heri sana kwake, na Mange bwana ameweka maoni yake kuhusiana na ushindi huu ambao harmonize ameupata katika hizo tunzo huko Marekani. So Mange ameandika hivi: harmonize, hongera sana kijana wetu kwa kutuwakilisha duniani, tunzo tatu sio mchezo. Alafu akaendelea kusema kwamba alafu bora wewe unavuta bangi, kuna watu ni mateja kabisa, ila nashangaa huwa wanakusema wewe unayetumia kitu ambacho huku kwetu kinaruhusiwa kisheria kabisa, ila hao ambao ni mateja hawawataji hata siku moja. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mange Kimambi kuhusiana na tunzo ambazo harmonize amezichukua, na hili ni dongo limeenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu Mange kwa muda mwingi sana amekuwa akimsema Diamond kwamba anatumia unga na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo bado havijathibitishwa na wala hajawahi kuonekana kwamba akiwa anafanya hivyo, lakini Mange amekuwa anazungumzia hilo swala kwa mara nyingi sana akiwa anadai kwamba harmonize anatumia mzunde huku Diamond anatumia ngada. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Na hapa katika ushindi huu wa harmonize pia vile vile Mange Kimambi ameweka hiyo caption na kudondosha dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. So kuna maoni mengi sana yamejitokeza baada ya Mange kufanya hicho ambacho amekifanya, baada ya kutoa pongezi kwa harmonize na kutupa madongo kwenda kwa Diamond. Ni kwamba kuna watu wengi tu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Mr. Misifa amesema kwamba bwana Mange, ngoja sasa harmonize akutongoze na wewe, sisi huku wa Tanzania tuanze kucheka. So hapa huyu kuna mtu amekuja kumtania Mange Kimambi akiwa anadai kwamba kwa jinsi ambavyo sasa hivi Mange amekuwa akimsifia harmonize kwa mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya, inapoelekea ni kwamba Mange atakuja kutongozwa na harmonize, kwa sababu harmonize huwaga ni mtu ambaye anatongozaga sana watu ambao wana umaarufu na vitu vingine kama hivyo. Yani amekuwa akidate na macelebrity wengi sana hapa Tanzania. So kuna mtu hapa amekuja kumtania Mange Kimambi kuwa atakuja kutongozwa siku sio nyingi na harmonize. Sasa Mange akaja akaijibu hiyo comment akasema kwamba bwana, kwa kalio gani nililokuwa nalo mpaka Makonda nitongoze? Sara alipenya sababu ya hela na dogo alikuwa amefulia kipindi kile. Sasa hivi bila kalio upenyi kwa konde. Hicho ndo kitu ambacho Mange amekuja kujibu kuhusiana na hiyo situation. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, sasa kwa nini mteja Kwa nini mteja? Tuanzie hapo kwanza. Damange, si ungetoa hongera tu kwa Makonde na sio kuanza kumzungumzia mtu mwingine. Ya huyu yeye hajapendezwa na issue ya kwamba Mange ametoa hongera kwa Harmonize alafu akatupa na dongo kwa Diamond. Anaona kwamba bora angempatua hongera Harmonize bila kutupa dongo au kijembe kwa Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hizi tunzo mbona za mninga? I say akawa anasema kwamba asije akawa alikuwa anashindaga. Okay, sijajua hapa alikuwa ameandika nini, jamaa amebananga. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani hizo tunzo alikuwa anagombania na nani? Kuna mtu hapa alikuwa hajui. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, bora hata teja anafanya vizuri huko duniani kuliko huyu anayeteswa na mapenzi kila siku. Huyu anaitwa Jailan amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Liz Kidou amesema kwamba bwana, kiukweli usingemposti angejua nani, tuko busy na mafuriko sasa hivi. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, walioshinda tano wapo jangwani wanakunywa supu ya ng'ombe kibudu. Ameandika hivyo. Huyo ni Dalali Mpemba amekuja kucomment hivyo, lakini comment ziko nyingi kweli kweli, kama unavyofahamu kwamba huyu bidada Mange huaga watu wengi sana wanaendaga kuweka maoni katika page yake. So kuna mtu hapa anaitwa I'm that girl ameandika kwamba ila tuache utani, hii nyimbo ya Single Again ni moto na inazidi kufanya vizuri mpaka leo hii. Kuna mtu mwingine hapa bidada anaitwa Oliver de Olive amesema kwamba bwana Mange, yani unazidisha chuki mpaka unatia huruma. Huyu amekuja anamaanisha kwamba Mange Kimambi kama vile amezidisha chumvi kwa Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo kila siku amekuwa akimtupia madongo. Kwa hiyo anasifia wasanii wengine wote ambao wako against na Diamond Platnumz, na Diamond yeye daily Mange anamtupia madongo. Kwa ndugu mwingine anasema kwamba bwana, kwanza kabisa bangi ni mmea wa Mungu tu, hauna madhara yoyote. Haters ndo wanaosema kwamba ni tatizo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, Mondi alivyoshinda tunzo za MTV EMA haukuona au ni wivu? Huyu amekuja kuzungumza hivyo akiwa anamaanisha kwamba kipindi siku kadhaa kabla ya Harmonize kushinda tunzo tatu huko Marekani, Diamond alishinda tunzo ya EMA, lakini kabla ya hapo Kigali kule pia alichukua tunzo ya Trace, lakini hizo zote Mange hakuzungumza lolote. Kwa hiyo huyu amekuja kuuliza kwamba anamuonea wivu au la, maana mambo yote mazuri ambayo Diamond anayafanya Mange huwaga hayapi acknowledgement, lakini Konde akifanya jambo Mange analipaisha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.